KTN.
Naam, na huko Uganda mtazamaji, ni kwamba taifa limezama gizani. Hatua hiyo ikijiri baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini humo kuagiza watoa huduma wote kusitisha huduma za intaneti, ikidai kwamba ni kwa usalama wa umma, huku wakosoaji nao wakisema kwamba huenda ni mbinu ya kunyamazisha sauti za wananchi. KTN imewasiliana na viongozi wa upinzani na wanaharakati wanaeleza hofu ya hali ya wasiwasi inayoendelea. Vera Moraa na maelezo zaidi.
Zikiwa zimesalia saa chache kuingia uchaguzi mkuu nchini Uganda, taifa hilo liko gizani. Hii ni baada ya mamlaka ya mawasiliano kuagiza watoa huduma wote kusitisha huduma za intaneti kabla ya uchaguzi mkuu wa Alhamisi. Kupitia mwanaharakati Bob Njagi, KTN iliwasiliana moja kwa moja na mgombea mwenza wa Bobi Wine, kiongozi wa upinzani nchini Uganda, na kutupa taswira halisi.
There was a deadline to pick us, like me and other leaders who are very vocal. A number of them no longer sleep in their houses because they are being looked for very, very viciously. A second reality right now is that the rigging is ongoing with this biometric system of voting. We have not even been trained, the electorate have not been trained.
Perhaps, Dr. Linda, you could just explain, do you feel like this intimidates your voters, or do you expect them to come out tomorrow to vote?
I really don't know, but it has effect of both, because people are now so resilient, and I know for sure people are coming out to vote, but the indications of rigging already happening through these biometrics and what is of course discouraging a number of them.
Kulingana na Njagi, uchaguzi wa Uganda hautahusisha demokrasia, kwani hata wanaharakati na mashirika mengine yamewekwa pembeni na hata kutishiwa.
The EU, the European Union, the United Nations, we are calling out the development partners, the world leaders, to put their focus on tomorrow's election so that we avoid another tragic events in Uganda.
United
shall never be defeated.
Wanaharakati wa Uganda kupitia kwa muungano wa wanaharakati wa Kenya wameeleza hali ilivyo nchini Uganda, wakionya kuwa uchaguzi huo tayari umeonyesha dalili za kuibiwa.
The current environment in Uganda fails to meet any internationally recognized standards for a free, fair or credible election.
The over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population. So our fear is that the turnout will be low.
We're encouraging Ugandans and everyone else in Uganda to utilize every gadget, every opportunity that they have to document, to safeguard data, to safeguard images, and ensure that the world gets to know.
Rais Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 81 anatafuta muhula wa saba, akiahidi utulivu. Mpinzani wake Bobi Wine mwenye umri wa miaka 43 anasisitiza mabadiliko ya kizazi kupitia kura. Vera Moraa, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Vera Moraa, utaniruhusu nipate angalau tama la maji, la nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.